Wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Biblia inasema mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ukienda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Baada ya Mungu kuumba vitu vinavyoonekana, akakaa kikao, akasema mimi ni roho. Mimi ni roho, haiwezekani nitawale vitu ambavyo vinaonekana. Haijaandikwa kwenye Biblia, lakini mimi ninaenda kiuinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema inabidi tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili akatawala vitu ambavyo tumeviumba.
Yes.
Kwa nini Mungu ni roho? Ni Mungu asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama.
Yes. Ndio.
Anasema akamtengeneza mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye alimtanguliza kwenye bustani ya Eden alikuwa ni mwanaume.
Yes.
Mwanamke aliwekwa stop kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ilikuwa ni majaribio ya Mungu kwa kitu ambacho amekiumba. Na anasema alipomweka mbele ya bustani ya Eden akampa kazi ya kuwaita wanyama amwangalie kwamba yule mwanadamu atafanya kazi namna gani. Biblia inasema akaona kuna mahali kapungua, akasema nitamfanyia msaidizi, lakini msaidizi alishawekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema kwamba mwanamke na mwanaume alianza kuumbwa mwanaume. Hapana. Waliumbwa wote wawili, ila mtu ambaye alitangulia kuwepo kwenye bustani ya Eden alikuwa ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanaume katangulizwa, ameenda. Mungu anasema akampa kazi. Alipompa kazi akaona kuna mahali haendi sawasawa na Mungu anavyotaka, akampelekea msaidizi ambaye alikuwa ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukija kwenye swali, Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Je, katika hawa wawili aliowaumba, nani kachukua sura ya Mungu hapo? Kuna upinzani eh? Kuna wengi wataanzisha injili wanasema mwanaume aliye mdomo Mungu. Kuna upinzani hapo. Kuna mtu mwingine akikosa mafunuo anaanza mwanaume ni Mungu. Yesu mwenyewe alikuja mwanaume, akachagua wanafunzi 12 wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akamuumba mwanamke na mwanaume, lakini kutoka kikao kilikaa kwanza, kilikaliwa. Okay, twende taratibu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuumba, alitulia juu ya uso wa maji. Yesu ndiye aliyekuwa anatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa Mariamu, sura ile ya ngapi anazungumza Roho Mtakatifu atakujilia juu yako? Hebu nisomee tena hapo. Kwenye ile sura ya kwanza Luka, anzia mstari wa 26 pale, kama sikosei 34, inatamka Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Alipomuuliza itawezekanaje jambo hili? Jamani.
34 nasema, Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mume?
Yes.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Yes.
Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Amina.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amina, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakuja kwenu. Malaika na Bikira Maria alimzaa Yesu au hakumzaa Yesu? Alimzaa? Hapana. Nagoma. Nagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiroho hakumzaa Yesu Bikira Maria, ila kimwili alimzaa Yesu. Kiroho hata Mungu kienda anagoma. Kwa nini? Soma maandiko vizuri. Roho Mtakatifu atakuja kwa Mariamu. Maanake bila Roho Mtakatifu asingezaa. Na kisayansi hakuna mwanamke ambaye anaweza kazaa bila kuwa na mume. Haipo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, hata Biblia inakataa. Angalia Mwanzo. Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa maji. Nenda kwenye maneno ya Mungu, anasema neno la Mungu ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika Gabriel alienda kumwambia Asa angalia, anasema litawezekanaje neno hili na mimi simjui mume? Anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Asa sikiliza, hakuna ambacho kitawezekana kwa Mungu kama neno halijatamkwa, kwa sababu Mungu ni neno. Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho amebeba sura au mfano wa mwanamke. Sijasema kwamba ni mwanamke au na no. Yaani mwanamke unavyomuona, ndio maana okay, niende kwenye sifa tu kawaida za mwanamke kwa, yani ana sifa kubwa kwenye kuongea na kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akaanza kulia mwanamke hapa, utasahau. Akianza kuongea mwanamke hapa, utasahau. Njoo kwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasemaje? Anatuombea pasipo anaugua. Roho Mtakatifu. Okay. Roho Mtakatifu aliposhuka kwa Mariamu, alitumia tumbo la Mariamu ili kukitengeneza kitu ambacho kitaenda kuonekana kwa mazingira ya mwili. Yes, Mungu alikuwa na uwezo wa kumshusha Yesu tu huko Chanika huko. Huyo hapo akaanza okokeni, dhambi ni mbaya. Lakini Mungu ni utaratibu. Mungu ni utaratibu. Akamtafutia mwanamke huyu mmoja ili wakisema huyu mtu alizaliwa ukoo gani, atakapokuwa anahubiri waseme ni wa yule fundi mbao yule Yusufu. Maana hata Tanzania hapo ukikuta unahubiri nje wasema unatokea kanisa gani? Ni raia wa wapi? Tupe kitambulisho chako. Sasa Yesu ili Mungu ile yani hayakwepa ya maswali kwa mtoto wake, akamtafutia ukoo kwanza wa kumpachika bwana. Sasa Mungu aliposhuka siku moja, akati anatembea tembea, akakuta Kamariamu kametoka kwenye kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wanakasimamisha kile kamekazana, akasema na wewe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakako kama unajua kuna wanawake siku hizi ikifika mahali hata maono yanakufa. Yaani akianza tu kusema mimi nahitaji kuolewa. Hata kisikia mwanaume anamuita mtu kwamba mwagize soda dukani, unasikia anageuka, unafikiri yeye ndo maono haya. Yaani masikio yanakaa kama antena hivi. Yanatafuta ushuhuda kila wakati. Yanatafuta ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mariamu hakuwa hivyo. Akasema hata kama sitapata mume, sitaangukia kwenye mikono ya dhambi. Mungu aliposhuka akasema huyu ndiye mwanamke ambaye atambeba mwanangu. Kumbeba Yesu namfanya mchezo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mchezo. Kidogo tu smartphone ya 30 imepuruku huko. Kila Jumapili hapa natubu kibao. Niombee. Nini? Hapana baba, maisha magumu, kumbe ulifanya dhambi. Singizia maisha magumu. Sasa mtu wa kukulipa kitu ambacho unakipanda sio mchungaji. Mchungaji hajui chochote. Ni Mungu wako wewe. Unayesimama naye huko njiani, unayesimama naye hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wako. Kuna mwingine anakaa hapa mbele, anafikiri labda kukaa hapa mbele ile kunena kwa lugha kufundisha nani, anasema labda ndio Roho Mtakatifu. No. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha peke yake. Kuna process ndefu sana kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshuka kwa ajili ya kutufanya tuwe wana wa Mungu aliye hai, sio kunena lugha peke yake. Hey! Ifika mahali unatembea unasema huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hey! Kila Efeso anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho kuangusha falme. Sehemu yote unapotembea kuna falme ambayo inakuzunguka. Lakini Biblia inasema watashindana lakini hawatatushinda, maana Jehova yuko katikati yetu. Haleluya. Yawezekana wao wanatembea na walinzi, yawezekana wao wanatembea na watu fulani fulani wa kuwalinda. Sisi tunatembea na simba wa kabila la Yuda.
Amekomaa na Yesu na Mungu, anasema sitatenda Mungu sana. Sasa angalia, Mariamu kapata ujauzito, akwambiwa na Mungu mazingira atakayokutana nao ni mazingira gani? Yawezekana hata mchungaji hakumuelewa. Wewe umechumbiwa na Yusufu, lakini mbona mazingira vipi? Akawaida mwita na kikao, njoo huku, au baada ya ibada mtu fulani baki, ukamkalisha na wazee wa kanisa, tueleze vipi? Ah, baba. Sasa huwezi ukanyosha direct kwa sababu au inategemea kilo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu. Maana Mungu nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huyo kafanyaje? Haya. Kuanzia leo kiti chako kile kule. Mariamu. Huwezi ukatoa sababu za kueleweka. Maana utamwita Yusufu anasema mimi sijui. Na Biblia inasema Yusufu alipokaa akaanza kutafuta sababu kumwacha kwa siri Mariamu. Mungu akamfuata akamwambia, usimwache Mariamu, hiyo mimba ambayo kaibeba ni ya kwangu mimi. Yusufu akakosa cha kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akakosa cha kujitetea. Nini? Agizo la Mungu. Mtu akimuuliza anambia anakosa sababu, anabaki anaonyesha kidole hivi. Lakini yeye na Mungu anajua wana ajenda gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu kuumba au kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Unahitaji kuwa kiumbe kipya. Unahitaji kuwa mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanafikiri labda kukaa kukesha kusoma maneno ya Mungu labda ndio soma, lakini mwambie Roho Mtakatifu na kuomba nisaidie. Nisaidie. Na Yesu wakati aliondoka anasema nitawaletea msaidizi ambaye atawatia katika kweli. Atawafundisheni yote. Baba anapoondoka nyumbani wewe unatuachia nani? Mama. Hey. Roho Mtakatifu ndiye anayetulea. Anatupa matumaini. Siku ndio tunazo za hatari, lakini Roho Mtakatifu anajua namna ya kutufariji. Anajua namna ya kutulea. Leo tunaweza tukawa tunapitia changamoto kubwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto kubwa tunapitia changamoto nyingi. Lakini mtu wa kutufariji peke yake ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu sio kwamba anaishi kwa mchungaji. Ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako wewe. Okay. Tumalizie hapo. Tumalizie. Ukienda kwenye Luka sura 23 mstari wa 37 nitaeleza hapo. Wa 39 mpaka 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na mateso ya Yesu ambayo alikuwa akiyapitia msalabani. Alipokuwa anapelekwa msalabani na pindi alipowekwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaambiwa pale msalabani baada ya Yesu kuteswa, Bwana Yesu asifiwe sana, aliweza kuchukuliwa na kupelekwa eneo ambalo hapo ndio itakuwa hitimisho la mateso yake. Na wakaona itosha, wakamchukulia wezi hawa wawili wamunge mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani baada ya kumaliza kila kitu, walipompiga msalabani wakamwekea mwizi mmoja mkono wa kushoto, wa kulia, mwingine wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sasa Yesu wakati yuko msalabani, kuna watu wawili ambao walikaa, mmoja kulia, mwingine kushoto. Mmoja akaanza, wewe kama ni mwana wa Mungu Jiokoe na nafsi yako. Tukikuona tutasadiki na utuokoe na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, jiokoe, tukikuona. Hana imani kwamba anataka aone kwanza, alafu kishaona ndo asadiki. Lakini kuna bwana mmoja ambaye alikuwa na akili. Biblia inasema ndio ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jipigia kelele kwanza, akaanza kumlani huku mwenzie, akamwambia wewe hauna hata akili, yaani tuko katika hali ya hatari huku unajaribu kumtukana Mungu. Alafu akapiga kelele, hajaandikwa hivyo, sema na okay, ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Mungu aliye juu, unikumbuke siku utakayorudi katika ufalme wako. Yesu majibu yake, kama umeomba katika roho hacheleweshi, ila ukiomba katika mwili kila siku maombi yako utadimba. Wamwabudu halisi Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Yesu maombi yako ukimwomba katika roho hayacheleweshi, yanajibiwa papo kwa papo. Angalia huyu anamwambia ulikumbuka siku utakayorudi katika ufalme wako. Anajibu pale pale msalabani, anamwambia hapana, leo hii tutaongozana mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka mahali pema peponi. Mahali pema peponi wakati huo ilikuwa ni kwenye ufalme wa Mungu, lakini sio mbinguni kule juu. Ilikuwa ni karibu na kuzimu. Ukija kusoma Luka sura ya 10 mstari wa 20 mpaka 30 unakutana habari za Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na tajiri yake. Hapa Lazaro alikuwa kwenye agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kwenye agano la kale. Huyo ambaye alikuwa anamtolea ushuhuda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa maskini ambaye alifikia kwa tajiri mmoja ambaye alikuwa mjini, sijajua sijui Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yule maskini alikuwa kazi yake ni kukaa mlangoni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna mbwa akitupiwa makombo anafuata kunyang'anya, yaani wananyang'anyana na mbwa yale makombo. Ili iwaje siku yake aisogeze. Ukisikia mtu ambaye alikuwa anaishi kwa neema, Lazaro alikuwa anaishi kwa neema. Sasa sijajua Lazaro sijui ni yule ambaye Yesu alimfufua kule kwa kinamasi. Okay, tuendelee na somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema huyu Lazaro ilipofika wakati hata mwili wake ulikuwa umeharibika, na ikafika mahali akafa yule maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokufa ikapita baada ya muda tena tajiri akafa. Sasa hatima ya watu unaikuta pale mwishoni. Biblia inasema tajiri alipokufa, alipofunguliwa hivi, alipokuwa sehemu ya mateso, anamkuta ule mtu ambaye alikuwa anamtesa yuko kifuani pa Ibrahim, anapata faraja. Kwa hiyo zamani, pepo ya zamani au watu watakatifu walikuwa wanafikia, palikuwa tu ni ng'ambo ya pili na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Palikuwa ni ng'ambo, yani kuzimu unaweza ukaiangalia tu hivi, ukamwona na mtu ukajua sura yake ile pale, yule jirani yangu alikuwa mwenyekiti wa mtaa, sasa hivi anapitia vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu sio alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu sio alikuwa nani? Huyu alikuwa mpangaji mwenzangu. Kwa sababu tajiri alimuona yule maskini ambaye alikuwa anamtesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomwona akamwambia, ninaomba chovya. Akamwambia, ninaomba chovya mkono wako kwenye maji, alafu uje lile tone ndio ufanyaje, udondoshe, niburudishe ulimi wangu kwa adhabu ambayo alikuwa anaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia yule mtu kwamba tutakuwa na mimi na wewe mpaka mahali pema peponi, alikuwa anamfafanulia kwamba sehemu ile, lakini sehemu ile ya kukaa Yesu.
Kwa nini? Ukienda kwenye Mathayo, nitaenda haraka haraka ili nimalize, ili tuokoe muda. Okay, right, nataka tusome. Okay, tukienda Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 mpaka 52 utakutana na Yesu baada ya kuteswa, yuko msalabani, anakata roho. Utaona kuna vitu viwili vilifanyika. Moja ilikuwa ni kiza, alafu kitu cha pili kilikuwa ni tetemeko. Ukienda kwenye Ezekiel, tetemeko linaashiria ni ufufuo. Na ukija hapa kwenye Mathayo, baada ya kutokea tetemeko utakutana kuna watu ambao wanasema walikufa katika Bwana, wakafufuliwa, makaburi yao yakafunguka, wakafanyaje? Wakafufuliwa, wakaonekana mpaka kwa watu ambao walikuwa kwenye ule mji wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu wale waliokuwa wamefufuka walikuwa wapi? Ni wale ambao walikuwa pale kwenye ile sehemu ya kwanza. Kumbuka Yesu alipokuja alituambia kwamba ninaenda kuandalia makao. Maanake Yesu alipokuja ile eneo ambalo walikuwa wanafikia watu mwanzo. Kuna maandiko mengi sana yanatuonyesha kwamba pepo ya zamani ilikuwa ni chini. Lakini baada ya Yesu kufa alifungua mlango wa kuhamishwa. Biblia inasema tutakaa naye, tutakula naye, tutakunywa naye. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tuna mwanzo watu wa zamani au kina Abraham walikuwa wanasubiri tu ahadi ile kwamba atakuja mfalme huku, atatutoa. Sasa kwenye kututoa atawatoa namna gani? Maanake pale alipokufa ndipo alipowatoa. Na nani aliyowatoa? Ni Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Biblia inasema Roho ndiye itiayo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Roho Mtakatifu baada ya Yesu kufa, kumbuka maneno, yani maombi makubwa ya Yesu kwa Mungu yalikuwa ni Roho Mtakatifu aje atusaidie sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ulionao, maisha ya kiroho ulionayo sasa ni maombi ya Yesu wakati ule. Kwa nini? Yale maombi yalimsaidia hata mchungaji wako akaokoka. Na alipookoka mchungaji wako akakujia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuhubiria ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya wokovu ulionao ni ya Yesu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa giza, Biblia inasema baada ya tetemeko kutokea kuna giza ambalo lilitokea. Lile giza lilikuwa linaashiria nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mwanzo hii dunia ilitawaliwa na nguvu ya shetani. Giza ni nguvu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu baada ya kukata roho, kumbuka ugomvi wa shetani na Yesu ni shetani amtumikie Yesu kupitia kipawa alichonacho. Ukienda Luka sura ya 4 pale utakutana kwambia Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamchukua Yesu akampeleka nyikani ili akafanyaje? Akajaribiwe na Ibilisi. Alipofika pale akaanza akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, liamuru hili jiwe liwe mkate. Angalia leo. Angalia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jiwe au ule mkate ilikuwa ni njaa ya kutuliza Yesu, atulize njaa, aendelee na safari yake. Na shetani sio kwamba alikuwa anamtakia mabaya, alikuwa anamtakia mema. Ila kona aliyembana nayo, ilikuwa uhusiano kati ya Yesu na shetani, ilikuwa uhusiano kati ya Yesu na agizo la Mungu. Kama kwako mwanaume au mwanaume, okay, tuanze. Unahitaji smartphone ya kusomea. Huko kwenye daladala unakuta mtu labda kaweka simu yake ovyo hapo, Afrika ikaanguka. Shetani anakuja anasema, hey, kama kweli wewe mwana wa Mungu. Haleluya. Liamuru ili jiwe liwe mkate. Sasa ulichagua liwe jiwe au mkate? Maanake ukiiokota taratibu mtakatifu, ukaifunga taratibu ikaenda mfukoni, ushakuwa mkate, unaenda kula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Yaani ukiinama taratibu mkate na ujali, mkate ubebagi kwa unajua mkate sometimes kubeba kwa pawa unakatika. So unajua mikate ya Bakhresa hii. Yeah. Kwa unainama taratibu, Unaifungia huko kwa chini, unaizima kwanza. Alafu unainuka taratibu, unaiweka mfukoni mkate, unaenda kula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani. Haya, na wewe mwanamke una shida na smartphone huko chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au una shida mwalimu wa kwaya anasema tushone sani. Check. Unajua nini umekata? Anakuja mwanaume. Anambia, wewe. Wewe. Njoo nyumbani. Na zawadi yako shilingi ngapi? Anza kuambia tu 50,000. Sasa pale neno la Mungu litaanza kupingana wewe sasa. Sio wewe unapingana neno la shetani. Wewe unapingana neno la Mungu. Neno la Mungu usiende, unasema nitamtumikiaje Mungu? Neno la Mungu linasema hivi, Roho Mtakatifu kabisa anakuambia usiende. Unasema nitamtumikiaje Mungu? Sasa Mungu Bwana ndio mwenyewe anakuambia usiende. Sasa nitamtumikiaje Mungu? Sasa Mungu gani? Jamani. Roho Mtakatifu anakuambia usiende. Alafu unasema nitapataje nguo ya kumtumikia Mungu? Sasa Mungu gani? Mungu mwenyewe anakuambia usiende. Alafu unasema nitapataje nguo ya kumtumikia Mungu? Ngoja niende. Sasa Mungu gani? Wakati Mungu mwenyewe usiende. Ukienda kwenye maandiko fulani nakwambia ibada ya sanamu, uzinzi, sijui nini, ibada manake unapotoka nje ya maagizo ya Mungu unaabudu sanamu. Sanamu ni kitu ambacho kinaonekana, matendo ya mwili, Biblia inasema ndiyo sanamu yenyewe. Na Biblia inasema mtu ambaye anashiriki vitu hivyo hawezi akawa na uzima wa milele kwenye maisha yake. Unaweza kuwa unatembea hivi kumbe kopo tu, hamna kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaimba hapa umechoka kweli, au unaimba usiku hivi. Kumbe jana ulikabwa na jini kabisa, lilikukaba kweli. Kwa sababu ya kutotii maagizo ya Mungu, hata nguvu ya Mungu imeondoka. Na ikifika mahali unamuona kabisa mchawi yule pale amekuja. Unasema kwa jina la Yesu, lakini hatoki, ndio anasogea tu. Ukija hapo kanisani unakuwa ni mzigo, kwenye kwaya mzigo, kanisani mzigo. Kazi kusumbua mchungaji, kusumbua wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mbingu ya wazinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mbingu ya watu kupuuzia maono ya maneno ya Mungu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutuandaa, kutuumba, kutuzaa kupitia neno la Kristo. Na Biblia inasema tutafanana naye siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu hamna mbingu ya wasindikizaji. Usikafikia hapo umemsindikiza rafiki yako hapa. Ikafika mahali ukafikiri na wewe utaunga kwenye hiyo ya kuingia mbinguni. Hamna chocho mbinguni. Ukifika kule kuna lango limeandikwa utakatifu na haki. Hakuna kusema si mimi nilikuwa na kila siku namsindikiza mchungaji na nini dukani kununua majani ya chai. Kuna watu wanasema Mungu nilifanya kazi yako. Tena kwenye Mathayo pale anasema sio kila Bwana Bwana atakayeingia katika atakayeniita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wangu.
Chukua hii moja.
Ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Kuna watu hata kwenye kwaya hapa ni wasindikizaji. Hata kwenye praise kuna watu ambao wanasindikiza. Yeye amekuja, amepiga step, mchungaji amemuona, ametabasamu, amekuja amekaa, baada hapo anasema ibada ishe iondoke. Sasa wewe ni mshirika au mshirikina? Sababu mshirika ni mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, yani hataki kazi ya Mungu ilale. Hataki. Sasa wewe mwenyewe tu hali ya kiroho imekushinda. Ukija kanisani kazi yako ni kulala.
Uko namna hiyo unakoloma kweli. Ukiamka hapo naitwa mwinjilisti. Mwinjilisti wa wapi?
Amen. Gonga nyundo hapo.
Unakaa au mwinjilisti wa shetani. Kazi yako kutuchoma sindano ili asitulale. Kuna mwingine amekaa na koloma kabisa, akiamka anaamka na maono. Kanionyesha Mungu. Anapingana mpaka na mchungaji wake kule. Biblia inasema mchungaji ni kichwa cha huduma zote. Hata kama kuna mtu utainuka hapo na huduma kubwa kuliko baba yako, hautamzidi yule pale. Hauwezi kumzidi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimetokea Pugu lakini niko bado niko chini ya Akiniambia mwanangu kuna moja mbili tatu, na naambia baba nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije kafikiri kuna mbingu ya kuumba kukuunga, hamna mbingu ya rifti. Biblia inasema mtu ambaye ataingia kule ni mtu ambaye ameamua kubeba msalaba wake. Yawezekana ni yule wa upande wa pili aliyesema kama ni mwana wa Mungu jiokoe, jiokoe. Lakini huyu wa pili akasema, Bwana, mimi ninahitaji unione, nimekufa katika maovu yangu mimi. Hakumtazama yule mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mbingu ya kulazimishana. Hakuna mbingu ya kubembelezana. Mbingu inahitaji wewe ujikane na Yesu wako. Unasema mimi ninahitaji siku ya mwisho nikutane na Mungu, nimuone na Mungu, nikae naye, nile naye, ninywe naye.
Amen.
Kama maono yako ni kutafuta mume, nenda kwa mchungaji mwambie. Ili hata kijilemba akupitishage hata mbele hapo. Unakuja unalembua dakika mbili unarudi hapo. Lakini unajua kwamba hatuna mshirika. Hawatakulazimisha. Kila Jumapili watu wakijajaa na kuita, mwanangu fulani njoo. Huyu mwanangu mwaminifu sana. Fungu la 10 anatoa, sadaka ya ujenzi anatoa. Anakuuliza kabisa na kazi unafanya wapi? TRA baba. Haya, anafanya kazi TRA. Mwanaume jitokeze. Nili mwanamke hata na namna hiyo siwezi kuoa. Nili mzigo hilo. Maana sometimes mwanamke ndiye anayetubeba huduma zetu. Kuna kipindi mwanaume unakuta, hey, hapa nimezidiwa. Yesu ilikuwaje? Alibeba msalaba, alizidiwa. Anasema kuna wanawake ambao walikuwa wamemfuata wanapiga vifua, wanamlilia. Akasema ninyi wanawake wa Israeli msijililie mimi, jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu. Kazi ya wanawake. Kwa kina mama haupo. Kwenye kwaya haupo. Ukija Jumapili ni kulembua. Sasa we jini, mshirika, mshirikina. Tunaomba uwepo wa Mungu haushuki, kumbe kuna mtu anatuloga. Maana kuna Yesu wako kulembua. Tumesimama tunaabudu, tunamuona Mungu. Wewe unamuona Alikiba hapa. Kabisa. Tumesimama wenyewe tunabubujika kabisa, sasa tunahitaji tukutane na Mungu hapa. Wewe kabisa umeona Alikiba huyu hapa. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda mbinguni wa kwanza. Wewe. Nataka nikwambie, mbingu haitupeleki sadaka. Mbingu hazitupeleki. Yaani hata kama ukiwa mzuri vipi, utembee na tumiguu tuweke hivi, yaani wewe unatembea kama ukanyagi chini hivi unajiputa na vumbi. Yaani ukinyanyua mguu unapukuta vumbi zote zinadondoka chini, mguu unabaki mweupe afu unakanyaga. Mbingu hautaingia. Mbingu ni mbingu ya watakatifu ambao wameoshwa na damu ya Yesu. Hapa duniani tumeachiwa vitu hivi vitatu: neno la Yesu, damu ya Yesu na maji, lakini vyote vinashikiliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotembea katika neno Lazima ujibidishe, uwe na Roho Mtakatifu akusaidie, utembee kwenye neno. Unapohitaji damu ya Yesu kutakase, kwa sababu ni mambo ya rohoni hatuyajui. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie utakasike.
Amen.
Hey, huu sio disco. Uingie na kutoka. Huu ukiingia unatoka mtu mwingine.
Amen.
Sio disco humu. Kwamba uingie unywe bia, leo utoke. Kama kuna mtu ambaye anakuja kupoteza muda huu, aisee, mimi namuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, huu sio disco. Sio kwenye makumbi mengine. Huu ni sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu nyingine kabisa tofauti. Ukihitaji kukutana na Mungu, jiandae nyumbani kwanza. Mwambie Mungu, ninaenda madhabahuni pako, ninahitaji nikusikie unasema nini na mimi.
Amen.
Sio unakuja kujionyesha sura kwa wanaume humu, kwa wanawake humu. Ngoja kanione fulani. Ukishona sare ndio unaonekana kanisani. Ukinunua nguo mpya ndio unakuja kanisani ili tukuone. Utakaa siku mbili, ukishakuwa malai hauonekani tena. Sasa wewe ni mshirika au mshirikina? Amjibu.
Mshirikina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kuwa serious na Mungu. Onyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Mungu aliyekuokoa muonyeshe kwa njia ya matendo. Ukitembea hivi tujue fulani, hey, fulani ana Mungu kweli. Petro ilikuwaje? Petro ilikuwaje? Kajisogeza sogeza kwa Yesu kisa samaki. Kaona samaki tena hakuna, kaanza kurudi nyuma. Yesu kamuuliza, "Wewe Petro, unataka kuniacha?" Akamwambia, "Nikoje? Ile ilikuwa zuga." Yesu kitu akikiongea ni hakika, ni kweli kabisa. Aliona hatua za Petro sizo. Akamuuliza, Petro, unataka uniache? Akamwambia, twende kwa nani Bwana kama afu niona nani mwendo aliokuja nao. Alipotembea akamwambia, tuache wakati wewe ndio mwenye wa uzima. Akamwambia, sasa uko nje wanatazama mimi kama nani? Akamwambia, wewe unatazama kama Elia. Lakini sasa wewe kama nani? Wengine wewe nini maana? Akamwambia, Bwana achana na sisi. Wewe tunakutazama ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha. Onyesha. Sio umekabwa kidogo tunampigia simu baba usiku. Mchungaji, nimezidiwa. Nini? Kuna jirani yangu huku. Unaanza kuona na maono ya manabii. Hey, nabii maana ukienda kwa manabii, anza akasema shangazi yako ndio anaye. Unaanza kuchukiana na shangazi. Umefika ndani unashangaa kimya. Nini? Analoga. Na ndio mafundisho yao. Bibi yako mzazi kakuloga. Yaani kazi yao ni kugombanisha kati ya ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema mtu ambaye ataliamini neno ndiye atakayekuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ataliamini neno ndiye atakayekuwa na nini? Na uzima. Tembea ukimaanisha. Yaani fike mahali usitembee kama ni mtu wa FPCT. Tembea kama mtakatifu. Alafu akikwambia unasali wapi, useme FPCT. Usitembee kama FPCT. Ndio maana tuna wengine huko wanatia hivi. Anasema kuna FPCT wenu huko karibu. Anasema mtakatifu. Ah? Wanasema kuna karibu. Umeona? Lakini ukitembea kama mtakatifu anakujua ni maana kuna mtu mwingine utakatifu uko hivi. Wakimuuliza unasali wapi? Ah, mimi FPCT, hata Ukristo hana. Hasemi kwamba mimi ni Mkristo. Hata kutoa tu nani kumshuhudia mtu dakika 5 hawezi. Yamejaa FPCT. FPCT. Wewe nani mwa FPCT? Yesu atakuuliza usiku ukienda mbinguni. Wewe ni nani? Mwa FPCT. Kule hamna. Kule hamna hiyo kitu.
Yesu nilimpelekea kilo askari mchungaji. Hiyo kitu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Hamna hiyo kitu. Yaani wakati huu ulionao wewe ukiwa mzima ndio wakati wa kuandaa maisha yako na Mungu. Usisubiri mpaka ukae kule kule wapi kule? Nani? Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine mpaka ule anakata roho ndio sala yake ya toba, yaani maombi ya utakaso ndio yanaanzia hapo. Hamna hicho kitu. Mlango ukifungwa umefungwa. Na ukifunguliwa kule umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kusema mimi nilikuwa karibu na mchungaji, nilikuwa si mwalimu wa kwaya, nilikuwa muhudhuriaji. Hakuna hiyo kitu. Mbingu ni mbingu ya watakatifu. Na wakati wa leo ndio Roho Mtakatifu anaotuandaa. Sasa okay, swali zuri sana. Wangapi ambao wanaenda mbinguni? Nyosheni mikono juu. Mnaoenda mbinguni. Pastor. Kuna washirika wengi hapa. Wanaoenda mbinguni wanyoshe mikono. Wote mnaenda. Sasa nawauliza swali. Unapojiandaa kwenda mkoa, kwa mfano Kigoma, umetoka Dar, unajiandaa kununua suruali, kama mwanamke kununua kagauni, kitembea kuone kama umetoka Dar, na Kiswahili kinabadilika. Je, umejiandaaje na safari ya kwenda mbinguni? Jamani, hivi hamjanisikia? Mmenisikia? Okay. Unapotaka kwenda mkoani, si unaandaa tiketi miti au sio? Unaandaa tiketi. Na begi unaweza kununua jipya. Si ndio hivyo? Tiketi ya kuingia mbinguni unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiketi inatakiwa uwe nayo. Sababu hata Yesu atakaposhuka, Roho Mtakatifu ndiye atakayekuambia muda umefika. Aje yule anakuonyesha lot, sio mchungaji. Mchungaji naye atakuwa anapambana na hali yake huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ameagiza chakula, anaona hey, mwanaume kasha waziri. Bwana nikuchomokaga. Sasa upo tu kanisani unawaza, sasa hivi nikitoka hapa nikutana fulani ni mtukane. Alafu au asubuhi kuna mtu kakukwaza kwa sababu unakuja ibadani na kuimba, ukasema ngoja nitulize moli, nikitoka kanisani nitamwanzishia. Eh? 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 Kwa sababu anaona nikizana saizi asubuhi sitafanya ibada vizuri kule, kwa sababu ninampenda Mungu. Hapo haupendi Mungu, unalipenda kanisa la FPCT. Kwa sababu unalipenda kanisa la FPCT, inabidi uje kanisani alafu ukarudi ukafanyaje? Kazozane na yule mtu. Alafu hapo wanasema na tiketi ya kwenda mbinguni. Wapi? Wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe wa FPCT, tuwe watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watakatifu wa Mungu. Huko nje, huko nje huko hakuna udini, hakuna. Ila kuna watu wa mataifa ambao wanatushuhudia. Wakikuona tu unaenda tofauti, hawatakuuliza. Wanasema huyu naye anaabudu kweli, huyu anaabudu kanisa gani? Utamwambia hivyo wa FPCT wako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna wale sasa, namalizia. Kuna wale sasa ambao wako rohoni sana. Wao kija dhambi huwa anasukumana na dhambi. Anasukumana vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasukumana vipi? Unaweza kukuta kuna mtu anakutumia message. Bado wewe ngoja nije kwa vijana, tukawa hali ya kawaida. Sababu mimi kijana, tuje kwa vijana. Mfano kwa binti, hata mwanaume.
Uko kanisani unaabudu, inakuja message, I love you so much. Uwepo Mungu nakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu nakata. Unaanza kuifikiria ile message. Taonana naye saa ngapi? Sina nini nini? Sina nini nini? Sina nini nini? Alafu sasa kuonyesha kwamba wewe si mtakatifu, unajipeleka kwa huyo mwanaume hapo sasa, Mungu nisaidie usitende dhambi. Wewe. Wewe. Eh? Biblia inasema miguu ya waovu ukimbilia nini? Sasa Mungu kama atakusindikiza nayo miguu yako ya uovu, wewe usema Mungu nisaidie. Alafu kuna mwingine anaenda anena kwa lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Ananena kwa lugha. Haleluya, Mungu nisaidie. Alafu akifika pale akikutana na majaribu, Mungu tusaidie sana hata kwetu wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia sasa hivi kumwepuka shetani ni Roho Mtakatifu akusaidie. Si kusoma maandiko. Waroma wanasoma, sijui wa nini wanasoma, hata Waislamu na nini wanakuani. Ukiona amepita akipita mwanaume, shehe hii haramu, shehe haramu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi natakiwa tuwe na sura ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye Mwanzo 1:26 inasema tuna mfano wa Mungu. Mungu anatamani. Kuna mwingine hata akimwona binti mgeni hapo ashaanza kuona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine akiona binti mgeni maono yanaanza. Shetani kumfuata mtu anakufuata mpaka uasi, ufungue mlango kwanza. Ukishafungua ndio anakufuata. Alafu atakapokufuata sasa atakuja kama Yesu. Tutumie andiko. Unaweza kujikuta umeota kabisa unafunga naye ndoa hapo. Kumbe pepo. Kuna watu wanaingia makanisani kwa ajili ya kutuyumbisha. Unatafuta mume, unatafuta mchumba, kuna mwanaume litakuja na kuonyesha advertise. Si tuna ujenzi? Si tuna ujenzi hapa? Taanza natoa 300,000. Huyu nikipata mwanaume kama huyu. Biblia inasema tutaishi kwa mkate isipokuwa kwa neno la Mungu. Mkate ni kitu ambacho kinaonekana chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu ambacho kinaonekana. Mkate unaweza kaletewa hapa kanisani ili uondoke kwenye channel ya Mungu. Na wewe binti ukishaona tu hivyo, ukifungua mlango na kusema kwamba yawezekana huyu ndiye, shetani anakufuata. Huyu ndiye. Anakuonyesha na ndoa kabisa imefanyika. Na shetani alivyo mpumbavu anaweza kufungisha hata ndoa ya kiroho, yani roho ya kufungisha ndoa. Shetani alivyo mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yote hayo ni nini? Ukienda kwenye Timotheo inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama bali ni vya kiroho. Tunahitaji kupigana vita vya kiroho, haijalishi tunakutana na vikwazo namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kupigana na vita vya kiroho hata kama kuna watu ambao wanatuinukia huko majumbani. Yawezekana wewe umepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ya nyumba kainuka, jua kabisa hiyo ni vita yako. Hilo ni jaribu lako, unahitaji ulishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wako hauonekani kwenye kuja kupiga step. Unaposhinda majaribu ndio wokovu wako unapoonekana. Na wakati mwingine unapopitia jaribu kubwa, unaenda kwa babako wa kiroho, unamwambia baba, niwekee mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishakuwekea yule mkono, Roho Mtakatifu anaanza kutembea na wewe ili kukushindia kwenye hilo nini? Jaribu ambalo unalipitia. Kuna wengine hapa ni wanajifanya wao ni wakubwa kuliko baba zao wa kiroho. Akishapitia jaribu anaona mimi nalimaliza, naliweza. Akianguka zake huko anaanza kujikaa mwenyewe kule nyuma. Nini? Niko serious na Bwana. Bwana wapi? Bwana wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye yuko serious na Bwana hapa. Unaniona mimi? Mimi nimeinuka ni mwinjilisti, lakini hapa kuna mwalimu.
Naweza nikakaa pale akanifundisha nikamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna mtu ambaye yuko juu mbele za Mungu, hakuna. Wote tuko sawa kwa huku sisi wa huku. Huko mchungaji ndio ambaye yuko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji Yesu, tunahitaji kutengeneza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kutengeneza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay. Kama kuna mtu ambaye anapitia changamoto ngumu ambayo inamrudisha nyuma, inamfanya ashindwe hata akipiga magoti, ashindwe kumtazama Mungu, aje mbele, mchungaji aombe naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama kuna mtu ambaye anapitia changamoto ngumu ambayo hata kikaa kupiga magoti, dhambi inamwambia wewe, anashindwa kuomba, hana kiu ya maombi, hapite mbele.
Yes.
Na kama kuna mtu, kwa sababu neno likipita limepita. Kama kuna mtu ambaye alikuwa serious na Mungu ghafla, Bwana Yesu asifiwe sana, ule serious ukaanza kupotea, upendo wa Mungu ukaanza kupoa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaanza kupoa. Alikuwa ni mwanakwaya mzuri, alikuwa anampenda Mungu, lakini ule upendo ukaanza kupoa kwake, apite mbele. Kata kamera.